Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu sana katika vipindi vyetu vya Sema Nasi, na mimi ni kualikae ni Rashid Salim Mohamed, na leo Sema Nasi kwa mara ya kwanza imetoka katika studio zetu za hapa Amani, na tupo katika kisiwa cha Pemba. Tupo katika eneo maarufu sana na lenye historia pana ya Zanzibar. Tupo katika eneo hili la Rasi ya Mkumbuu, na lengo hasa la Sema Nasi kufunga kambi hapa, tumekuja kukutana na Maalim Adam kwa lengo hasa la kuja kujua historia ya karne na karne ambayo inapatikana hapa katika kisiwa cha Pemba na katika eneo hili la Rasi ya Mkumbuu. Maalim, vipi hali yako?
Alhamdulillah,
Habari za Mkumbuu?
ni mzuri tu bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Asante.
Maalim, sisi hasa kizazi cha leo tunasikia Rasi ya Mkumbuu na alhamdulillah tumebahatika kufika hapa, tumeona athari mbalimbali za majengo lakini pia tungependa kujua hasa Mkumbuu kuna nini, Mkumbuu kunapatikana nini na chimbuko hasa la Mkumbuu, ya Rasi ya Mkumbuu. Karibu sana.
Nashukuru kwa mjo wenu. Kwanza, Rasi Mkumbuu ni sehemu iliyoko magharibi ya kisiwa cha Pemba, iko kwenye shehia ya Ndagoni, wilaya ya Chake Chake, jimbo la Ziwani na mkoa wa Kusini Pemba. Hapo ndio tulipata Rasi Mkumbuu. Rasi Mkumbuu ni kitongoji ambacho kuna historia kali sana, ambacho historia hiyo wengi watu huifuata na kila mmoja hupewa kiasi chake.
Naam.
Mimi nataka kutoa kiasi cha uwezo ambacho nilisomeshwa ni wazee na naifahamu kwa kiasi changu, alhamdulillah.
Naam.
Jambo la kwanza, huwezi kuitaja Pemba, huwezi kutaja Pemba bila kutaja Rasi Mkumbuu. Huwezi kutaja Pemba bila kutaja Rasi Mkumbuu. Vyovyote vile Rasi Mkumbuu ndio inayofanya kuwa Pemba, utaijua Pemba iko wapi. Rasi Mkumbuu ni eneo ambalo liliingia watu karne kwa karne. Rasi Mkumbuu ni sehemu ambayo iliingia watu toka karne ya kwanza, halafu ikaingia karne ya 5, karne ya 9 na karne ya 11. Watu waliingia hapa ni pindi tofauti tofauti. Uislamu ulifika hapa kwa maelezo ya wazee waliotuzaa na maelezo ya historia, kama Uislamu ulifika kwanza hapa kisiwa hichi na hasa hapa Rasi Mkumbuu kuliko eneo jingi sana. Hata vitongoji vya Madina vilichelewa kufika Uislamu. Uislamu ulifika hapa kwanza. Yaani vipi ufike kwanza hapa? Ni kwa sababu pale Mtume swalla salam baada alipotakiwa tu atangaze dini bila uoga, hapo tulikosema majamadari wakajitoa kikoa, wakaamua kama ni hivyo basi tutachawanyikiana. Wakachawanywa, wengine wakaenda Sham, wengine wakaenda China, wengine wakaenda kwingine, wengine kwingine, na waliobahatika kuelekea huku wakabahatika kuelekea nchi hizi za Kiafrika, hususan kituo cha kwanza ikawa ni hii Rasi Mkumbuu.
Mashallah.
Hiyo ndio Rasi Mkumbuu ikajulikana kama Rasi Mkumbuu ni kitovu cha Uislamu kwa Zanzibar, ukisema kwa Tanzania mpaka Afrika Mashariki na Kati, hichi ni kitovu. Inasemekana kuna msikiti mmoja ulio juu pale ambao hamuuona, lakini kuna kuangalia baadaye. Huo ni msikiti wa mwanzo kulikoni huu hapa mnaouona hapa ni mpya. Hivyo ndivyo vilivyo. Kwa hivyo katika watu waliochawanywa pale Madina wakaelekea kila upande, wakatokezea wengine wakaelekea mpaka Yemen. Yemen wakatoka Yemen wakarukia chombo wakaelekea South Africa. Kama walika South Africa ni lazima wapite hapa. Kama wapite hapa walipita sehemu moja inaitwa Misali, na siku hizo ikijulikana kwa jina la Mtasali, sio Misali kama tunavyotamka sisi, na Mtasali hapa, hiyo ni lugha ya Kiebrania, si Kiarabu.
Naam.
Lakini kawaida Kiarabu na Kiebrania na Kiajemi ni lugha za wana wa wana. Kwa hivyo mtasali, yani mtabakia hapa, ile kusalia ni kubakia hapa, na mtasali hapa, yani ile misali asili yake ni hiyo, mtasali hapa.
Naam.
Kwa hivyo tukaigeuza sie, tukataka Mudi, tuamuita Muhammad, tuamuita Mudi, mambo geuza hivyo, lakini ilivyo sasa na mtasali hapa, yani mtabakisha hapa, sie tunaenda mbele. Watu wa kwanza waliokuja hapa, majasiri au tunaita magwiji wa Uislamu waliokuja hapa kupeleka Uislamu hapa, walikuja pana ndugu zao. Katika waliokuja hapa, mmoja aliyeitwa Jafar bin Walid na Khalid bin Walid. Hao waliondoka mbele ya Mtume wakaelekea huku Yemen, na Yemen wakapata chombo wakaelekea huku. Hao ndio walioletwa huku kwa kuja kupeleka Uislamu, huku ikiwa waumini wengine wapo hapa lakini hawana dini ya Kiislamu. Hao wakafikisha hapa, na inasemekana kwamba mmoja miongoni mwa hao alikufa hapa katika masahaba wa Mtume, na ni huyu Jafar. Na hata wageni wengi kutoka bara Hindi wakija hapa na kumbukumbu ya kuwa Jafar kazikwa maeneo ya rasi ya Mkumbuu, lakini sio wengi wanajua ni Jafari gani. Wengi wanasema ni Jafar bin Abdul Muttalib, lakini sio hivyo, ni Jafar bin Walid. Huyu ndiye aliyekufa hapa na akazikwa hapa.
Kwa ardhi hii imezidi kutukuka pia kwa kubahatika pia kuzikwa kwa sahaba hapa.
Ardhi ndio kuzikwa kwa masahaba hapa. Sasa hizi kaburi zinazoonekana hizi ni kaburi tofauti tofauti.
Naam.
Kuna kaburi za masharifu, kuna kaburi za watu watukufu, kuna kaburi bado tufanya kazi kuangalia hii kaburi ya Jafar ni ipi. Hilo bado tunalifanyia uchaguzi na kulipekua pekua sana, kwa sababu pia kuna maelezo ya kuwa huenda ikawa hakuzikwa hapa. Kuna mava mengine juu kwenye msikiti mwingine, kuna mava ubavuni, ndio tunakisia kama alizikwa huko. Hapa ni watu wengine tu, lakini hao ndio majabari walioleta Uislamu hapa.
Na safari zao hasa zilikuwaje kutoka huko mpaka kufika hapa?
Siku hizo ilikuwa hakuna mataboti na hakuna meli, isipokuwa akiamua tu kuenda, kuna mavyombo fulani ya kiasili ndio wakiingia kwa pepo maalum. Pepo za kusi wanatembea, pepo za kaskazi wanatembea, ilikuwa wanatembea kwa pepo maalum. Pepo za kaskazi kutoka Yemen wakienda mpaka wendako, ushamaliza upepo, wategea mpaka pepo za kusi zikija tena, wanatoka South Africa huko wanakatiza kondo, wanarudi kwao. Hivyo ndio walikuwa wakienda.
Na mahali tunaona hapa kuna majengo mengi ya kale, lakini ukiwepo msikiti ambao unaonyesha ni wa zamani mno.
Ndio.
Nani hasa kajenga na labda karne ngapi ambapo msikiti umejengwa?
Sawa. Huu msikiti mnaouona hapo mbele hapo, msikiti huo ni wa zamani sana, lakini sio huo mkongwe hasa. Mkongwe hasa umebakisha foundation tu juu kule. Huu ni mpya. Huu ndani ya karne ya 9. Huu hapa ndani ya karne ya 9. Msikiti uliojengwa kabla ya karne ya 9 huko juu huko, ambao walifikia hao waliofika Jafar bin Mughira na Walid bin Mughira. Hao ndio walifika hapa, wakaona kwamba kuna nyumba tu ya ibada. Kabla Uislamu wa ibada walikuwa wako watu wa Nabii Isa, ilikuwa wako wakifanya ibada, lakini si kama ukiitwa msikiti kama tunavyoita sie, ni nyumba ya ibada ndio juu kule. Lakini kuja na Uislamu wao wakageuzwa, baada ya nyumba ya ibada fulani ilikuwa ni msikiti wa kuswalia kwa kutumia kitabu cha Qur'ani.
Na hao ambao walikuwa na hiyo dini ya Nabii Isa walikuwa ni wakazi wa hapa au ni watu wa kuja?
Ni watu wa kuja tu, ni watu wa kuja tu, kwa sababu wanatuambia wale wa historia, wengi watu wa historia, kama kisiwa hichi cha Pemba wavumbuzi wa kwanza ni Wagiriki waliokigundua hichi kisiwa baada ya kupita safari zao kwenye mkondo mwembamba uliokuwepo baina ya bara na visiwani. Wagiriki, na wakawa ni kituo chao ni kwa hapo Misali, ndio kituo chao kikubwa. Hao hawakukaa sana, hao ndio waliogundua mwanzo kisiwa cha Pemba, Wagiriki. Kwa hivyo wengineo ilikuwa waja baada ya kuwa kile kisiwa kishafahamika, na hata hawa waliopita na vyombo vikubwa hivyo ni kuwa hichi kisiwa kumbe kina mwelekeo kwa watu wakakaa wao wao.
Miongoni mwa vitu ambavyo vya kuvutia ambavyo tunavyoambiwa kuna mji ambao hapa ulizama. Hili likoje?
Naam, hii ni kauli sahihi kabisa. Kuna mji ambao ulizama uko kama kilomita 1 kutoka hapa tulipo, uko kwenye bahari katikati sasa. Na huo mji haukuzama, huo mji ulipitiwa ni maji sungosungo mpaka ikawa haukaliki, ndio akaamua kutoka huko wakaja hapa tulipo saa hizi.
Naam.
Baada ya kuwa mji ulipitiwa ni maji huku na huku na huku na huku, maji yasogea juu mpaka mji kwa kutaka kuja juu ni mbali, wakaamua kuja hapa. Na huo mji ulikuwa unajulikana kwa jina la Tabuti. Huo mji walipokuwa kutoka huko waelekea huku kwenye juu kavu, wakaambizana kama tusogeeni Qalbalu. Qalbalu ni masdari, ndio masdari ya Mkumbuu hasa. Nikisema ndio nafahamu vizuri, au ndio source ya Mkumbuu. Ilitokana na neno qalbalu, chanjaa tupu, ndio tafsiri yake.
Naam.
Hicho Kiarabu ilikuwa hakija kuwekwa siku hizo.
Naam.
Kuna Kiibrania na Kiajemi ndio lugha inayotumika.
Naam.
Qalbalu, tusogeeni qalbalu kwa maana ya chanjaa tupu. Wako kule, lakini kuna chanjaa, hakuna hata miti mnayoiona ilikuwa hamna, ni kama ndaamba kwa lugha ya kisasa. Wakaamua tusogee qalbalu, chanjaa tupu.
Ndio wakaja hapa. Baada ya huo mji kupitwa maji, wakitaka ondoka tabu, wakitaka rudi tabu, wakaamua kuhama hapa. Sasa huo mji maji yakuwa mpaka ukafunikwa, ikawa tena hapa kai tena watu wakaja kuhamia huku.
Na juhudi za watu waliokuwepo hapa hasa kwenye kisiwa cha Pemba, fikra ya dini ilibakia hapa ama walieneza katika maeneo mengine ya Pemba?
Mmoja katika alilofanya hili, kufika kwa wale mtu na ndugu yake hapa hakutosheka na hapa, alikuwa atembelea, na kwa sababu alikuja pana watu na maeneo mengine ana watu, basi ilikuwa juhudi yao ni kueneza ile dini, kwa sababu ahadi yao kutoka kule ni kutambaa, ni kueneza dini, si kuja kaa na dini hapa, ni kueneza dini. Ikawa anaipeleka Mtambwe Mkuu, ikaelekea Chwaka Tumbe, wakaenda kama huko kama Ndume Muhammad Abdurrahman yule mashuhuri yule mzee huyo, naye alikuwa ni mcha Mungu, upate habari. Na eneo lingine pia walikuwa sambaza hizo dini, kwa sababu lengo lao ni kueneza dini. Baada ya kufikia muda huo, lakini kwa bahati mmoja akafa hapa, Rasi Mkumbuu Jafar alikufa hapa Rasi Mkumbuu na akazikwa hapa. Walid bin Mughira yeye akaamua basi mimi nataka nirudi tena kule, msafara ukija. Hata aliporudi mtume alipoona hayuko tena, kashakufa na yeye hivyo hivyo, kwa sababu aliondoka mtume bado yuko kule.
Na labda tukipenda kujua tu, umetuambia hapa kulikuwa kuna kabla ya hao watu watukufu kufika hapa, lakini kulikuwa kuna watu walikuwa wakiishi na dini ya Nabii Isa. Je, kuna athari nyingine labda hapa ya kanisa katika eneo hili?
Hamna, kwa sababu hapa hakuna athari ya kanisa yoyote pale. Hata ukiona jengo basi unaweza kuambiwa kama huu ulikuwa ni mswala, huu ulikuwa ni msikiti mdogo, kwa sababu au ni jengo la dogo la ibada, kwa sababu Nabii Isa watu wake wengi walikuwa hawana tofauti sana na watu wa Nabii Muhammad kwa mujibu wa kile kitabu kilivyokuwa.
Naam.
Sasa kwa maana hiyo haikufanya kama pawe na kanisa au pawe na kaburi na msalaba, kwa watu waliokuwepo hakuna athari kama hiyo.
Naam, tukizungumzia huo mji ambao uliozama, kuna athari zozote ambazo tunaweza kuziona hapo?
Naam. Ndiyo, inafika msimu kama mtu ni mtu wa kuzamia chini, unaita champion, basi wakenda kule wanarudi na mabaki ya hayo, na haimkinika mabaki hayo aligewa ni mtu, mabaki yapo tu makuta kama hivi. Msimu wa kaskazi ukifika, ardhi ikichanguka kwa wimbi, basi unakuta foundation kabisa, foundation kabisa, na mabaki ya mavyombo yaliyovunjika vunjika yapatikana, hapana wasiwasi. Na ndio katoa ushahidi kama huu ulikuwa ni mji.
Na katika watukufu ukitoa sahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliofika hapa na wakaishi hapa, kuna mwingine zaidi ambaye alifika hapa?
Hamna. Ni hivi, bado ukitoa mbali hao, basi wengine walikuwa ni watu wajua daraja tofautiana.
Naam.
Wale wa mwanzo ni wa mwanzo, halafu kuna wa pili, kuna watatu, kuna wanne, mpaka wafikia na sisi hivi.
Naam. Kisiwa cha Misali na hapa sio mbali sana, na hapa hii tuni ya Uislamu imefika muda mrefu.
Naam.
Huwa tunasikia pia simulizi za wanahistoria kuwa Nabii Suleiman alifika Pemba na anahusishwa sana kwenye kisiwa cha Misali kuwa pale alifika, lakini pia ukienda Kokota huko pia kuna visiwa pale wanasema pia alifika, lakini kauli zenye nguvu ambazo tunazisikia kutoka na historia wengi wanasema alifika Misali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii umeshawahi kuisikia?
Ndio. Nimesikia tena upata kueleza kiasi fulani.
Naam.
Hii Misali Suleiman bin Daudi alayhi salam alifika kijiji, yani kitongoji cha Misali kama kastamu kupumzika hapo.
Naam.
Ilikuwa muda huo anaenda South Africa ama kupeleka au kuchukua dhahabu, ndio biashara yake aliyofanya moja hiyo.
Naam. Naam.
Akafika hicho kisiwa, akifika kabisa na kupatikana neno Misali, yeye ndiye alitamka hilo neno kwa kuwabakisha wengine waliobakisha pale, nyinyi msijeni huku, mtasali hapa, yani mtabakia hapa.
Naam. Naam.
Kama mtabakia hapa, ndio tafsiri ikawa mtasali hapa, mtasalia hapa, mtasalia hapa. Ni Kiswahili tutumia hivyo, fulani kasalia pale fulani hakunifuata. Basi na hicho hiyo lugha imetoka huko, mtasali hapa, ndio maana ikawa ni Misali, nyinyi mtasali hapa, si tuenda safari. Inasemekana kwa mujibu wa historia kama Suleiman bin Daudi alikanyaga kisiwa cha Misali. Hiyo ndio kauli iliyo na nguvu.
Naam. Hii ni ardhi tukufu.
Naam.
Karne na karne zimepita.
Naam.
Yepi ambao mnayaona ambao si ya kawaida? Kuna vitu ambavyo si vya kawaida ambavyo mtu anaweza kaja hapa akaviona?
Si nadra sana. Ukweli ukija hapa utaona tu wewe mwenyewe na akili yako tu.
Naam.
Utapata mambo na utapata ibra, mazingatio makubwa, hata kama utasimama tu wakati wa jioni, wakati wa usiku, wakati wa mwingine, ukasimama tukaangalia majumba tu namna yalivyo, ukiangalia makuta yalivyojengwa. Hii ni karne ya 20 na karne ya 21 sasa hivi, ukaangalia majumba haya yamejengwa toka karne ya 9, Na karne ya 8 majumba mpaka leo makuta yapo haya. Hii pekee kama una akili yako timamu itakujia kama hapa iko namna hii utapata, na utapata hasira kubwa kama utakuwa utazingatia, utakuwa ni mcha Mungu au ni mtu wa dini aina yote, utajua kama hapa namna ipo. Ukweli ni huo.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, basi sasa tuinuke hapa na tutembelee sasa na Sheikh Adam sasa tuonyeshe msikiti, lakini pia kuna vitu mbalimbali hapa, kuna makaburi ya kale kabisa. Atatuelekeza hapa pana nini, hapa pana nini. Ni kuomba endelea kwa nasi na endelea kutazama Al Fatah TV Online.
Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Na katika historia kuna nani hasa kajenga huu msikiti?
Hapo kidogo inakuwa patuchukua chukua sana, isipokuwa labda niseme tu kama mtawala aliyekuja kuutawala mtaa, labda ndiye mwenyewe alitoa amri nani wajenge nani wasijenge. Ni mtu mmoja aliyeitwa Hassan bin Ali bin Yusuf bin Sultani bin Abubakari. Hao ndio watawala wa hapa kwa kipindi hicho. Huyo bwana Hassan alikuwa na wenzake, lakini yeye ndiye aliyetawala eneo hili mpaka akavuka akafika ng'ambo ya kule.
Naam. Sawa.
Kwa sababu alikuwa na wenzake, walikuwa kama watu 7 hivi, pawake na waume.
Naam.
Wao walikuja mpigo tofauti na Jafar bin Mughira.
Ndio. Naam.
Wale walikuja mwanzo wakatumia msikiti ule kule, bwana Hassan na kundi lake alikuja ni pati ya pili akatumia msikiti huu wa hapa.
Ambao msikiti wa kule ndio ule unaambia wa karne ya kwanza.
Ule wa kule unafikika, lakini sasa imebakisha foundation.
Nao unafikika.
Unajua wakulima ni wa roho, ni foundation tu, lakini tegemea mara hii kufanya utafiti na utafikika mwakani au mara nyingine ukija utafikika, kwa sababu sasa ni foundation tu iliyopo.
Kwa hiyo Uislamu hapa toka karne ya kwanza hapa dini ya Kiislamu ipo.
Dini ya waumini, dini ya Kiislamu walikuja Mtume ndio akatangaza Uislamu, lakini waumini hasa
Okay. Ndio ambao tulisema dini ya Nabii Isa.
Nabii, ndio Nabii Isa. Sawa sawa kabisa.
Sasa.
Msikiti huu haukuwa na paa, haukuwa na paa juu kuwezekwa. Haya maguzo kama ilikuwa ni bimu, halafu juu kukawekwa simenti tu, kwa simenti yao wakaweka juu kama dari vile, kufanya kuwa msiingie maji, msiingie jua. Hizi nguzo ilikuwa ni bimu zao za kuzuia, kama stay ya kuzuia ile zege.
Kuzuia
Na hii tunakanyaga hii ni mporomoko uliotokea juu baada ya kukatika maguzo wakanyaga hivi. Ardhi halisi ni ile pale. Tunaenda kwa mihrab pale, ile ndio ardhi halisi kabisa ya huu mjengo. Labda tu hapa ni sehemu ya mihrab au kwa lugha nyingine ni kibla, ambacho kikitumiwa hapa ni waumini hao.
Naam. Naam.
Ikilinganisha kama floor hiyo iliyofunikwa hapo ni hii hapa.
Naam.
Ukikwangura hapa unapata floor, lakini hii ilianguka kwa sababu ya mporomoko juu, ukaanguka hivi ukajaza hiyo.
Mporomoko.
Kama utafukua kidogo basi unaweza kupata hiyo. Lakini tu watafiti waliamua, na pamoja na sisi watu wa kijiji tu, kama usifukue, ikifukuliwa huenda hizi nguzo zikawa hazina mashiko, zikakaa hivyo ovyo ovyo. Kwa hivyo hii itabakisha hivi hivi, ndio kuhuisha na kuonesha kama ni wakale, sababu ukifumua hizo nguzo huenda zikakatika. Sasa kwa kufunguliwa hapa kiasi ya kuwa kama paonekane tu, hii ni sehemu ya mimbar.
Naam.
Halafu hapa siku hizo hakuja kuwa na mic za kuadhinia.
Naam.
Hapa watu walitengeneza kwa ajili ya adhana, ili adhana ifike mbali kule. Basi ilikuwa muadhin tayari anapanda hapa, anakuja hapa, anakomoa vitu vyake hapa, anakuja hapa. Siku hizo hakuna mic kama vile unafunga bomba kwa sasa. Sasa siku hizo hakuna. Basi ilikuwa akishafika hapa juu ndio anakomoa hapa, aliyeko nje ya kijiji anajua, kwa sababu mji ni mkubwa tu, umefika mpaka huko mji ilikuwa.
Naam.
Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa hapa, ni eneo la kuadhinia hili.
Naam.
Naam. Alafu huu ni mlango kama milango mingine ya kawaida, lakini mlango huu ndio sana sana ulikuwa watumika kwa imam.
Naam.
Kama watu washaingia wengi humo msikitini, hapendi imamu pengine kuwa chupa chupa watu kuwanukiza mafuta aliyokuwa anajipaka yeye, kwa hivyo kutumia mlango huu ndio akafika kwenye chumba chake cha mimbari hapo, basi bila kuwakera watu wengine waliokuwa kwenye site humu.
Naam.
Na misikiti mingi ya kisasa hujengwa mjengo kama huu ili kuigiza kama ni tabia nzuri, ili imamu akiingia asiwakere maamuma, aingie hapa afike pale, asiwakatishe katishe maamuma.
Naam.
Huu ni mlango wa kawaida tu ulikuwa.
Naam.
Sasa hii inaonekana ni madirisha ya kawaida.
Naam.
Hii ni dirisha ya kawaida, na mlango mkuu wa kuingilia ndani ya msikiti ilikuwa ni huu, ndio mlango mkuu wa kuingilia kwenye msikiti.
Hili ni shimo kama hodhi ambayo likiingiziwa maji humu, watu wakija kuwa ni rahisi kutawadha humu, kutachukua maji na kutawadha.
Mm. Mm.
Ni hodhi, maji yakipita wapi, yakifingizwa, lakini vyote maji yaingizwe humu. Ili ni shimo la hodhi hili hapa.
Mm.
Hili linalofuata mbele yetu hapa ni shimo ambalo lilikuwa liko katikati ya msikiti, lakini faida yake au nani matumizi yake ilikuwa ni kusapiga deki, halafu ikawa vile uchafu wote unaingizwa humu kwa muda, halafu wakatoa humu wakisafirisha kupeleka jalalani kama kupiga deki, kwa sababu hamkuwa na vikalio vya kawaida kama sasa mazulia na nini na nini, ilikuwa ni ardhi tupu.
Naam. Mm. Ah. Mm.
Sasa ikichafuka wakati wa kuosha, basi ilikuwa deki wakipiga wakimimina humu, halafu baada ya muda tena wakawa watumishi wapo wanatoa humu wanapeleka jalalani kusafisha hivi.
Mm. Mm.
Hii ndio maana ya hili shimo ilipo hapa, ilikuwa liko katikati ya msikiti hili kama hivi unavyoona.
Sasa.
Kuna stay hizi, baada ya kuona tu wenyewe kama msikiti ushapitiwa ni muda mkubwa, unataka kuangua kiambaza, wakaamua tu kutengeneza stay, yani hizi kama nguzo za kudhibiti kiambaza ili kisianguke hichi kiambaza.
Naam.
Wakadhibiti na kweli ilileta faida mpaka tumeikutia. Kinyume na hivyo, ingekuwa kiambaza kianguka chini, tungekuwa tutoa tu historia kilikuwapo kiambaza, lakini kuweka hizi nguzo hizi stay hizi za kudhibiti huu ukuta ili usije huku. Hii ndio faida ya nguzo hizo hapo, hizo stay hizo. Sasa hii ni miongoni mwa kaburi tu za watu waliokuwa na ubora, ndio wakazikwa hapa karibu na maeneo matukufu zaidi, watu waliokuwa na ubora. Hapo hatujapata kujua kama ni cheo cha nani, cheo gani ambayo alizikwa hapa, lakini kaburi za watu watukufu kwa ujumla tuchukulie kama hizo. Na yote mitaa unayoiona kwenye miti yote mlikuwa mna makaburi, lakini si makaburi ya mtu tu. Mambo ya kawaida yako juu utasini huko, ambako 1994 tulifanya utafiti pamoja na Dr. McHorton, basi tukagundua kama kuna kaburi lilitoa maiti 7 kwenye eneo moja la shimo hivi. Kulikuwa na maiti 7 tofauti tofauti, wakubwa na wadogo, wakubwa na wadogo, lakini walionyesha dhahiri kama hawa walizikwa kabla ya kitabu kitakatifu hichi hakijaletwa ya Qur'ani, kwa sababu kuzikwa kwao walikuwa wamezikwa wamefunikizwa hivi, kichwa, uso umelala kwenye ardhi, uso umelala kwenye ardhi, kinyume cha maelezo ya kitabu kitakatifu hicho kinazungumza kama mtu akizikwa aelekezwe kibla huku alazwe ubavu, alalie mkono wake wa kulia.
Mm. Mm.
Sasa hicho ilikuwa kipindi hicho kitabu hicho wanakitumia, basi ilikuwa uso unafunikizwa chini. Tukagundua maiti zaidi ya 7 au kama 7 hivi, zote zilipofukua basi sekeleta zake uso umeelekea chini. Hivyo ndio vilivyo. Na hicho ni kuonesha dhahiri kama ilikuwa watumia kitabu hicho kilichopita kabla ya kitabu hichi kilipokuja cha Qur'ani.
Naam.
Kwa hivyo haya ni mava, lakini watu maalum, watu maalum.
Watu maalum.
Tena kina sie wengine tena kipindi hicho tukifa ndio tuwapelekwa huko juu basi.
Mm.
Lakini hapa masharifu, wacha Mungu, maweli, mashehe, hapo ndio wakifa mtu anazikwa karibu na mtaa.
Mm. Naam.
Na hizi zote zinazoonekana ni miongoni mwa kaburi hizo hizo za watu aina hiyo.
Naam.
Bado hajajulikana kama ni ya nani na ya nani na ya nani, lakini bado hajajulikana. Lakini kwa mujibu wa maelezo yanavyotoka ni kuwa hiyo kaburi ya Jafar bin Mughira hapa itakuwa haipo, itakuwa sijui kama iko kwenye msikiti ule pale, hajagunduliwa bado au vile, lakini hapa hizi ni mpya kwa mujibu wa karne hiyo, kwa sababu Uislamu hapa ndio kama tulizungumza, uliingia ndani ya karne ya 7. Karne ya 7 ulifika Uislamu hapa, yani mtume bado yu hai, Uislamu ulifika hapa kisiwa hichi karne ya 7 ulifika Uislamu hapa. Kwa maana hiyo ni kwa karne ya 7 kama ulifika Uislamu, na yeye Jafar bin Mughira na Walid bin Mughira walifika hapa ndani ya karne hiyo hiyo ya 7 na ya 8. Kwa hivyo hapa ilikuwa bado msikiti huu haujajengwa. Msikiti huu umejengwa karne ya 9, huu hapa karne ya 9, na wao walikuwa washakufa kitambo huyo. Kwa hivyo ni kuwa alipokuja wao kutumia nyumba ya ibada ya msikiti wa juu kule kwenye mivumo kule, huko msikiti mwingine kule. Utafanya utafiti, hata kipindi kingine ukija mtaone, utaonekana tu foundation zake zipo na kila kitu.
Yale ya kule.
Yale kule ni majumba. Yeye unayoona mbele wengine hapo ni majumba tu ya kawaida, na kulikuwa kuna vyumba vingine vya akiba tu hivi, wale store hivi hapa. Ni miongoni mwa nyumba tu za kawaida, ukitoa mbali hawa makaburi.
Mm.
Na mote humu kila penye mjiti mkubwa basi asili yake panakuwa na mjiti kama hiyo, inakuwa ni kaburi tu hivi pale.
Mm.
Kwenye huo mfumo unaoona mbele hapo, huo hiyo ni kaburi, hile ni kaburi, na pale mjiti huo mkubwa ni kaburi, na nyingine ni miongoni kumekuja hivi.
Kote ni kaburi.
Hizi ni nyumba tu tena za kawaida. Kama hapa tunaweza kukuta kama hili ni shimo, lakini ilikuwa ni miongoni mwa katikati ya nyumba, pengine ni mtu anayejiweza, vyoo na mambo mengine. Na hizi nyumba tu hizi pia ilikuwa ni nyumba za wale mamwinyi.
Mm.
Haikuwa nyumba tu kama nyumba mtu hata aruhusiwe kujenga hapa, hamna. Hapa ilikuwa ni nyumba za watu maalum waliokuwa wakiwa na utukufu, wakawajenga maeneo ya katikati ya mji. Na hapa ilikuwa ni mji wenyewe, vitongoji vya miji ndio ilikuwa juu huko.
Mm.
Halafu tukiendelea
Naam.
kuwa na mazingatio, basi ni kwa hii ardhi inajichukua sana, inakatika katika sana hii ardhi.
Mm.
Hata kama tukitambaa na yale maji tu unavyoona maji, basi huko chini kuna hodhi.
Mm.
Hiyo hodhi ni hodhi iliyokitumika huku na sasa ishaporomoka. Ni hodhi ambayo ikibeba maji ikawa yatumiwa, lakini kipindi hicho haijakuwa vile, ilikuwa kwa sasa na ardhi ya kawaida, lakini baada ya bahari kuchukua sehemu yake ndio kabisa ile hodhi ikakatika ikalala upande.
Mm. Mm.
Ile ni hodhi ambayo ikitoa maji kutoka huku.
Mm.
Sasa kama mtu ana mazingatio, labda akija tu hapa akikaa, akitulia, akaona hivi kuta zilivyopambika na ukuta ulivyo mnene kiasi ya futi 2 ukuta mmoja, pia kama ana mazingatio atajua nini chaendelea ulimwenguni na nini kiliendelea, kwa sababu nyumba za kawaida ni inchi 6 kwa kuzidi tufali na tunajidai twajenga inchi 6.
Mm.
Sasa hapa ni futi 2 ukuta. Kwa hivyo kama Mungu tujalia tuone kama ni wa kuzingatia, tuzingatie kama sisi hatuna majengo kuliko waliopita.
Mm.
Inshallah tuitumie akili zetu vizuri.
Mm.
Sasa waliojenga jengo kama hili wanaondoka, wewe je, uliyejenga tufali moja?
Naam.
Nataka hilo swala mtu ajiulize, alafu aliingize kichwani, ataona kumbe mimi bora nikalale jaani kuliko ile nyumba niliyohamia, haina thamani yoyote.
Mm. Na tunachojifunza zaidi kuwa Uislamu hapo uliingia mapema sana kabla hata hujaenea katika vitongoji mbalimbali vya
Hivyo Ndio. Hata vitongoji vya Madina pia vilikuwa haujafika Uislamu, kwa sababu ilipotolewa wale group, wengine kwenda Sham, wengine walikuwa Yemen wakaelekea huko, wengine China, wengine kwingine. Hata vitongoji vya Madina pale ilikuwa Uislamu bado haujaenea na ukafika kwetu sisi karne ya 7 hiyo hiyo, na tukaupata na watu wakufanyia kazi ndani ya karne ya 7.
mm.
Yani kufa kwa Mtume tu Uislamu kushazogwa, tushazoga sana. Basi ile kuhifadhi na kuzingatia ndio kidogo ilikuwa ni gumu wetu sisi wenyewe binafsi.
Mm.
Naam.
Na kwa kumalizia, Mwalimu Adam, ungependa kumwambia nini mtazamaji ambaye hajawahi kufika Parasi ya Mkumbuu?
Kwanza namkaribisha yote aje afike Rasi Mkumbuu ili apate mazingatio ya maisha ya duniani na akhera. Hivyo vyote vile akija akiona haya mambo, majengo na waliokuwepo na kitajezo karne anashatangulia, basi ajijue naye yuko njiani, tena yuko karibu na mlango, ile alijue. Na kwa sababu kama ni ujabari, ni nguvu, ni mambo yote waliotangulia walikuwa nayo zaidi, anaondoka. Kwa hivyo kila mtu namnasihi kama apate nafasi aje Rasi Mkumbuu palipo na uhai, akutane na Maalim Adam, ukipenda mtu wa kale, ili apate historia, ajijue kama yeye ni Msharazi kwa sababu gani. Kwa sababu kuna mtu pengine ukimuuliza wewe ni nani, atakwambia wewe ni Msharazi, lakini asili ya Usharazi haijui kama Usharazi umetokana wapi. Mji wenu pia naupenda sana, nashukuru kwa mji wenu. Inshallah Mungu ajalie mfanye tena ziara ya kuja tena, na mimi nitakuwa nishadarisi darisi vile vitabu, mtakuja kuta mengine zaidi ya haya, kwa sababu niko na hamu sana.
Inshallah. Naam.
Ombi langu likikubalika, mkija niwapeleke kwenye kitufe hicho hapo, mwende mkasome historia ya huo mji unaitwa Tabuti.
Tabut
Tabuti ulipotezwa maji, huu mji haukuzama, ulizungukwa ni maji mpaka ikawa ni tabu kukaa, wenyewe wakahama wakaelekea Kalbalu. Ikiwa ni Kalbalu ina maana chanja tupu. Halafu neno likageuzwa ikawa ni Kambalu.
Kambalu
Kambalu kwa maana ya chanja tupu. Halafu likageuzwa ikawa ni Mkumbuu kwa maana chanja tupu. Wasomi mnasema ni khitlafu kalami, lakini maana wahidi. Itakuwa matamshi lakini maana ilikuwa ni moja.
ni moja. Asante, asante.
Nashukuru sana, asante juu ya hilo.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kweli tumeweza kupata madini ya kutosha kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi tukiwa naye maalimu wetu Maalim Adam.
Mji wenu naupenda.
Bila shaka kupitia Sema Nasi ya leo umeweza kustafidi kwelikweli na umeweza kupata historia namna gani Uislamu ulivyoingia katika visiwa hivi vya Pemba. Nikutakie kila la kheri, naendelea kwa nasi na usikose sehemu nyingine ya vipindi vyetu ili uweze kujifunza maradufu na maradufu. Mimi ni Rashid Sal Mohamed kutoka Al Fatah TV Online na Nikuage mtazamaji.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.